Huku zikiwa zimesalia wiki 3 pekee kabla ya zoezi la kitaifa la kuhesabu watu kuanza, wakaazi wa Ademasajida katika eneo bunge la Wajir Magharibi wanahofia zoezi hilo huenda likatatizika ikiwa mzozo wa mpaka kati yao na eneo bunge la Wajir Kusini hautakuwa umetatuliwa. Mwanahabari wetu Abdi Kafar Hussein sasa anatuandalia taarifa ifuatayo.
Mji huu wa Ademasajida ambapo wazee pamoja na kina mama walikongamana kutafuta suluhu kwenye utata ulioshuhudiwa baina ya eneo bunge la Wajir Magharibi na Wajir Kusini. Wakazi hao wameinyoshea kidole cha lawama asasi ya kitaifa ya takwimu nchini KNBS kwa kuzembea kutatua swala la mipaka katika maeneo hayo.
Kama ni mambo ya boundary, kuna tume inahusika na hiyo inaitwa IEBC, na kulikuwa na tume mingi sana ambaye tayari imeamua hiyo zamani sana.
Eneo hilo mara nyingi imeathirika kutokana na mzozo wa mpaka, huku barabara pekee ikitenganisha maeneo bunge hayo mawili.
Wajir West na Wajir South kuna mipaka ambayo serikali yote kila mtu anajua, mdogo mkubwa yote. Kuna highway inatoka kutoka B9, serikali inajua B9. Hii B9 ni mipaka ya Wajir West na Wajir South. Sisi tuko kwa Wajir West. Step moja, one step ukishuka upande ya South uko South. One step ukienda upande ya West ni West. Tunaheshimu hivyo hivyo na tunataka pia tuheshimiwe hivyo hivyo.
Wakazi hao wamedokeza kuwa licha ya wao kuwa katika eneo bunge la Wajir Magharibi, afisi kadhaa zilizoko katika eneo hilo zinahudumiwa na maafisa wa serikali kama vile chifu kutoka Wajir Kusini.
Na pia mpaka saa hii hata tukuulizane sisi kama Wajir West hatujui imekuja usiku, imekuja siku gani, tuliona tu. Tukapika complaint kwa mara nyingi kwa county commissioner, deputy county commissioner, lakini mpaka saa hii hatukupata majibu sahihi kwa hiyo ofisi penye iko hapo, na ni Wajir West inatakana Wajir South.
Hukuvuta ni kuvute kati ya wakazi wa Wajir Magharibi na Wajir Kusini ikiendelea, jamii zinazoishi katika maeneo hayo sasa zinaitaka serikali kuleta suluhu mwafaka kabla ya zoezi la kitaifa la kuhesabu watu kuanza. Abdi Kafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.